Hii ni sehemu ya 7 msikilizaji ya msimu wa kwanza simulizi Inspector Mocko Mlinzi kutoka Jela. Tulikuwa tumeishia pale ambapo askari Jacob alionekana kuwa ndani ya nyumba ambayo ilikuwa ni ya kaba moja hivi, akawa anataka kuondoka, na kabla hajaondoka akashikwa mkono na mwanamke huyo. Akamgeukia na kumuuliza nini shida, ujio wako umenifanya nishindwe kuingiza wateja wangu. Na kama mnavyojua waga sipendi ujuaji kwenye biashara yangu. Alijibiwa. Jibu hilo likamfanya Jacob kujua nini mwanamke alikuwa anakihitaji, ni pesa. Na kwa kuwa alikuwa nayo alimpa pesa nyingi iliyomfanya mwanamke achie tabasamu bashasha. Ni kahaba. Usiku wa jana alikuwa amemstiri jamaa alikuwa amefahamika kwa jina la Jacob. Naam, Jacob ni jamaa ambaye alikuwa amekamilisha mchezo wa kumpiga torch mwamba yule waliokuwa wamemfuata kwa lengo la kumjua ni nani, huku askari aliyekuwa ameambatana naye lengo likiwa ni kumuua kabisa. Badala yake alikufa yeye licha ya kuweza kumtambua kwa sura, ingawa Jacob ambaye yeye na alikuwa ni shuhuda alifanikiwa kutoweka. Alipoondoka mtaani hapo alipiga simu kwenye moja kati ya kituo cha polisi akaomba kuona IGP Mabeo. Alipoulizwa dhumuni gani, akajibu kwamba ni kumtambua mtu hatari anayefanya balaa kwa sasa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kilichokwenda kutokea msikilizaji, twende pamoja katika sehemu ya 7 nitakujuza. Alex wa Milazo King ndo mtunzi wa hii simulizi ambayo unapata kuisikiliza hivi sasa. Director wenu kutoka Simulizi Mix ndo ambaye anakusimulia mkasa huu. YouTube channel Simulizi Mix, SMX app ni Android application. Huko unapata simulizi kwa haraka zaidi bila kusubiri. Twende pamoja kujua nini kiliendelea. Hali ya taharuki inaibuka eneo lile aliyokuwa amefanyika mauaji ya yule inspector ambaye alikuwa amejitoa mhanga kukabiliana na yule mtu ambaye anadhaniwa ndiye aliyekuwa anasababisha majanga ndani ya jiji la Dar es Salaam na kuhusika kwenye kifo cha askari kadha wa kadha ambao walikuwa wamepoteza maisha. Wananchi wanakusanyika kushuhudia maiti ile. Minong'ono ikawa mingi sana, wengi wakiamini mlio wa risasi ambao kumesikika usiku wa jana hicho ndicho kilichokuwa kimempelekea. Ajabu zaidi ni askari ndiye ambaye alikuwa amepoteza maisha. Wakati hali hiyo ya minong'ono ikiwa imeshika hatamu, ghafla kanandinga la polisi likawasili mahali hapo huku akiwa wamekamatia mitutu ya bunduki. Naitwa Jacob, ukipenda niite JB Maphotography. Utakuwa hujakosea. Hapa nchini usende na jiji ile, sidhani kama kuna mtu makini kama mimi kwenye masuala mazima ya picha. Upande wa pili Jacob ajitambulisha baada ya kushindikizwa na askari aliyekuwa amepokea simu kutoka kwake. Kwa nini unataka kukutana na IGP Mabeo? Akaulizwa Jacob. Hata hivyo swali hilo upande wake aliona halina mashiko, bali akasisitiza kutaka kuonana na IGP na si vinginevyo. Haitowezekana, aliambiwa. Jibu hilo likamfanya Jacob kuangua kicheko. Alipokilisha kicheko chake akasema, marehemu babangu aliwahi kuniambia enza uhai wake. Aliniambia, mwanangu, katika maisha yako epuka sana mambo makuu matatu ambayo ni muhimu katika maisha yako: kiburi, dharau na upuuzi. Hivi vitu vikuu viwili ni adui mkubwa sana kwenye maisha endapo kama utakuwa navyo. Nikajitahidi sana kumsikiliza kwa wakati ule. Sikuweza kumuelewa, ingawaje baada ya kupoteza maisha siku za mbeleni nikaanza kumuelewa, kwa sababu sikutilia maanani nilipata hasara. Hasara niliyoipata mimi nadhani inakwenda kutokea kwenu kwa sababu ya hayo mambo makuu matatu niliyokuambia. Una maana gani? Aliuliza tena Jacobo. Akamjibu, sio rahisi kunielewa kwa sababu wewe ni mkaidi, lakini kama utakuwa ni mwelewa basi moja kwa moja tukuonyesha na IGP Mabeo. Na namba yangu nani amekupa? Akaulizwa kwa mara nyingine tena. Inspector Maringo ndio alinipatia namba yako, alijibu. Alishtuka kamanda huyo baada ya kusikia habari hiyo. Alikumbuka muda mfupi uliopita mkewe Maringo alikuwa amepiga simu kumwambia kwamba mumewe hajarejea nyumbani tangu alipokuwa ameondoka asubuhi. Lengo la simu ile ilikuwa ni kutaka kujua kama yupo salama, kwani hata kwa njia ya simu alikuwa hapatikani. Ukaribu wake na askari Maringo ndio sababu iliyokuwa imepelekea mpaka mkewe kumpigia simu kamanda huyo. Kweli hata alipokuwa amejaribu kumtafuta kwa nyakati tofauti tofauti hakuweza kumpata kwa laini, hali ambayo ilikuwa imepelekea kuingiwa na wasiwasi. Akihisi pengine alikuwa amepitiwa na adui mpya ambaye alikuwa amejitokeza hata asijulikane nani. Sikia, alikupa lini namba yangu na kwa dhumuni gani? Akauliza kwa kana anababaika. Ndio maana nikahitaji kuonana na IGP. Hatuwezi kuonana ndugu polisi, alijibu kwa mkato Jacob, kisha akamekata simu. Kuna nini kamanda? Ni mhalifu? Nani huyo ambaye anataka kuonana na Mabeo? Anajua ni rahisi rahisi tu namna hiyo?
Upande huu ndani ya kituo cha polisi alichokuwa amepiga simu Jacob, kamanda yule ambaye alikuwa anasikiliza majibu na maswali ya kamanda mwenzake ambaye alikuwa akiyatoa yalimfanya kujiuliza maswali mengi, akiwa na shauku ya kutaka kujua kinachoendelea kati yao. Hello, kuna mtu ambaye amenipigia simu hapa. Ananiambia anataka kuonana na IGP Mabeo. Anadai kwamba namba amepewa na kamanda Malingo. Yote ndio muuliza hakuweza kujibu hata moja. Isitoshe inavyosemekana Malingo tangu jana hajarudi nyumbani kwake. Alijibu kamanda huyo kwa anabonyeza bonyeza simu yake. Na amejitambulisha kwa jina gani? Eti Jacob. Alijibu wakati huo simu yake ikawa imerudia kuita kwa mara nyingine tena. Safari aliyokuwa amepiga ilikuwa ni askari mwenzake alipokea. Vipi kamanda, una habari yoyote ile? Aliulizwa. Alipokea simu na ghafla moyo wake umelipuka. Alihisi itakuwa ni habari mbaya na si vinginevyo, na itakuwa ni kumhusu Malingo. Hata hivyo alikana kujua chochote kile. Hapo ndipo alipokuwa ameambiwa habari za kifo cha Inspector Malingo. Alishusha pumzi baada ya kusikia taarifa hiyo. Nilihisi tu kama hiki kitu ndicho kitakachotokea. Alifoka na kupiga meza kamanda huyo baada ya kupokea taarifa ya kuogofya. Akawa amemjuza na kamanda mwenzake. Kwa pamoja wakawa wameshauriana kumtafuta Jacob akiamini kwamba atakuwa na uwezo wa kitu cha tofauti kuhusu hayo yanayoendelea. Alimpigia tena simu. Mara hii Jacob alikuwa ndani ya daladala. Alipokuwa ameiona namba ya kamanda yule ambaye alikuwa amemaliza kuzungumza naye, punde si punde akawa amepokea. Uko wapi muda huu kijana? Nilidhani kwamba utakuwa na majibu na sio swali kama awali. Kamanda, unafeli wapi? Alijibu Jacob akamaliza kwa kicheko cha madaha. Sawa, nipo tayari kukutanisha na IGP. Alikubali. Wow. Hiki ndicho ambacho nilikuwa nataka kutoka kwako. Basi itabidi tuonane ili nikupeleke. Nini? Usinichukulie mimi bwana kiasi hicho. Swaga zenu polisi tunazijua sana. Unataka kunitia ndani, si ndio? Sikia kamanda, mimi sijahusika na kifo cha kamanda mwenzenu, ila mimi ni kama kibeji tu ambacho nilikuwa kimebebwa kwa mission ngumu na hatari ya kumjua mbaya wenu. Alijibu Jacob, majibu ambayo alikuwa amemchanganya kamanda huyo. Si yeye peke yake bali hata abiria waliokuwa kwa ndani ya daladala walikuwa wamegeuka siti ya nyuma na kumtazama Jacob aliyekuwa anaongea maneno hayo bila hata wasiwasi wowote ule. Mimi sio shahidi wala sitokuwa tayari kusimama kama shahidi kwenye kesi ya mauaji. Ila nakili mbaya wenu wa siku zote ndiye aliyemuua kamanda mwenzenu. Aliongeza kusema. Kwa hiyo unatakaje sasa kama huniamini? Akaulizwa Jacob. Nataka unipe namba ya IGP nizungumze naye mwenyewe. Alijibu Jacob. No, haiwezekani. Hebu kuwa na adabu. Sawa, kila la heri kwenu. Alijibu Jacob na kukata simu. Punde si punde ikaita tena, ni yule yule kamanda. Jacob akajikuta akiwa anatabasamu akiamini hawana uwezo wa kupindua kwa maana amewashika pabaya. Namba yake nakutumia, alimwambia. Utakuwa umefanya jambo la mbolea. Alijibu Jacob na kukata simu. Muda ujumbe mfupi wa maandishi ukawa umeingia kwenye simu yake, ilikuwa namba ya simu. Akaamini pasipo shaka yote kwamba ilikuwa namba ya IGP Mabeo. Akili nyingi nguvu kidogo. Huu ni mchongo, hivyo lazima tu nipige pesa ndefu kupitia picha za huyu mtu. Naamini hawatuamini macho yao pindi watakavyokuwa wamemjua huyo mwamba ni nani. Huku akiwa anatazama ujumbe huo mfupi wa maandishi, Kibomani alijisemea maneno hayo na tayari alikuwa ameshafika mwisho wa safari yake. Aliteremka daladala ile huku nyuma akiacha hali ya sintofahamu ndani ya daladala. Asubuhi hiyo bondia Jordan Michael na jopo lake wanaonekanika wakiingia ndani ya gari aina ya Subaru. Safari ilikuwa ni kuelekea uwanja wa ndege kwa ajili ya kurudi zao Uturuki. Dakika 10 baadaye, baada ya kuondoka, Beyonce anafika eneo hilo. Alijipanga kwa pesa nyingi mno ambazo aliamini zinaweza kumshawishi mtu wa mapokezi kumruhusu aende kwenye floor ile atakayopata uwezo wa kumuona mtu aliyekuwa anamhitaji, lakini aliambiwa kwamba amechelewa. Dakika 10 zilizopita wale watu walikuwa wameondoka wameelekea airport kwa safari ya kurudi zao Uturuki. Mungu wangu. Alishtuka Beyonce akarudi upesi ndani ya gari lake. Akamwamrisha dereva uelekee airport haraka sana iwezekanavyo kuwahi kabla ndege haijapaa. Dereva huyo akatekeleza jukumu lake. Ikiwa upande wa pili, Adriano alishtuka kutoka usingizini baada ya kusikia simu ikiita. Siku alichelewa sana kuamka na si kawaida yake. Simu hiyo ilikuwa ikimwamsha, ilikuwa ni ya IGP Mabeo, ni ya kumuhitaji ofisini haraka sana. Akajiandaa, ndani ya dakika 10 tu alikuwa tayari kamili gado alitoka ndani. Nje kulikuwa kuna usafiri ambao ulikuwa unamsubiria, ambao ilikuwa ni taxi. Alizama ndani, safari ilichukua dakika 7 pekee kufika. Alipoingia ndani ya ofisi ya IGP, ghafla Jacob naye anawasili kwa ajili ya kuonana na IGP Mabeo, ikiwemo kumuonesha kile alichokuwa amekinasa usiku wa jana, ambapo Inspector Maringo alifanya jaribio la kumtambua kirusi ambaye alikuwa ameibuka ndani ya jiji. Likawa ni jaribio la kufa na kupona. Ingawaje lilifanikiwa, ila Mlengwa alipoteza maisha, hivyo kirusi kimejulikana. Umeona bana? Ndio wewe Jacobo ulinipigia simu muda mfupi uliopita? Ndio kamanda, hujakosea kabisa, ni mimi. Okay. Subiri hapo nje kwanza, nitakuita ili nikusikilize. Sawa mkuu, hakuna tabu. Sikiliza bwana Mr. Adriano. Jana baada ya kuondoka kuna uhalifu ulifanyika. Kama kawaida adui yule yule anayefanya mambo yale yale. Lengo la kukuvuta kwenye kikosi changu ni kumtafuta huyu mtu na kukabiliana naye haraka sana iwezekanavyo na sio vinginevyo. Alisema IGP Mabeo akakoa kidogo kisha akaendelea kusema, asa jana uliondoka kwenye mazingira ya kutatanisha, hakuna aliyejua umeenda wapi. Cha ajabu baada ya kuondoka tu balaa likaibuka. Unataka kusema wewe ndio ambaye niliyesababisha? Akauliza Adriano kwa hamaki kubwa sana. Hatubishani hapa na wala siongei lugha ya kigeni, nazungumza Kiswahili fasaha kabisa. Bila shaka utakuwa umenielewa. Hakuna popote niliposema kwamba unahusika isipokuwa najaribu kukukumbusha majukumu yako yaliyokuwa yamenifanya nivutiwe na utendaji kazi wako. Alijibu kwa jazba pia IGP Mabeo, kwa maana hakuwa tayari kuonesha unyonge mbele ya Adriano. Hata hivyo Adriano hakumjibu chochote kile, alishia kumtizama tu namna ambavyo Mabeo alikuwa anazungumza huku akiwa yupo mwenyewe mwingi wa jazba usoni mwake. Sasa nimekuelewa, kipi kifanyike? Mwisho aliuliza. Swali hilo limemfanya Mabeo kutabasamu na kusifu aina ya swali, ndipo alipokuwa amemjibu. Jukumu lako ni kuhakikisha kwamba unafuata utaratibu na si vinginevyo. Mambo yatakuwa mengi sana, alisema Adriano. Unahitaji nini ili yasiwe mengi? Mabeo akamgeukia na kumuuliza swali hilo. Magenge yote ya kihalifu yawe ndani ya faili langu. Nataka kurahisisha kazi bwana. Pia ninataka kwenye misheni yangu sihitaji askari yoyote ambatane na mimi. Kwa nini? Kwa sababu jeshi la polisi limejaa wanafiki kibao. Ananyuka kwenye kiti baada ya kujibu hivyo, anaongeza kusema, hii kazi ndogo sana ila inahitaji uaminifu na maarifa makubwa sana. What? Anashangaa Mabeo, anamtazama Adriano kwa jicho la walakini. Ni kama nakuelewa jamaa, lakini unahitaji kunihakikishia kwamba hata hiki kirusi kitajulikana tu. Alisema Mabeo, na punde si akaongeza kusema, uongozi wangu nataka uwe tofauti sana na uongozi uliopita. Moja ya sifa ambayo inatakiwa kudumu kwenye vichwa vya wakazi wa hili jiji na nchi nzima kwa ujumla, namna gani nilivyo mudu kuweza kuleta utulivu na kuhakikisha kwamba wahalifu wote wanapotea mazima. Hii ndoto yangu bro. Awali nilikuwa nimeweza kudhibiti yote, lakini mara ghafla anaibuka mtu mmoja ambaye hajulikani wapi alipotokea. Anajisikia raha sana kufanya uhalifu. Mbaya zaidi imekuwa ni mtihani mzito kuweza kumkamata. Ni mtu mwenye madhara makubwa sana. Anaua askari, vile vile anafanya uhalifu wenye kutia hasara. Yaani siku akiingia kwenye hii mikono yangu ya Mabeo sijui atasema nini. Hebu niambie, utafanikiwa kumnasa? Sitahitaji kufuatiliwa pia, akasema Adriano. Kila laheri. Nitakuwa na kikao cha dharura na vijana wangu, watataja baadhi ya machimbo, kisha nawe utaanza misheni yako. Ila kwa muda huu ambatana na wenzako hapo nje, nendeni Mloganzila kule kushiriki mchakato wa kumtoa mochwari marehemu Inspector Maringo. Adriano akatoka ndani ya ofisi akaungana na askari wale waliokuwa hapo nje. Huko nyuma sasa IGP Mabeo alibaki kujiuliza jamaa anajiamini nini? Jacobo naye akazama ndani. Swali hilo Mabeo alikuwa amelitupa kapuni na sasa akili yake yote akaelekeza kwa Jacobo, kijana mpiga picha. Karibu na kusikiliza, alisema Mabeo. Jina langu naitwa Jacobo, ukipenda niite JB. Ajitambulisha Jacobo. Shida ni kijana? Nimekuja kuonana na wewe moja kwa moja. Dhumuni langu ni kutaka kukuambia mfariki kuna sura mbaya wenu. Ikiwa wewe kama nani? Akaulizwa. Shughuli yangu ni kupiga picha, kwa hiyo nazo picha zake ambazo kwenu inaweza kuwa ni njia sahihi ya kuweza kumjua na kupata mwongozo sahihi. Maana najua kwamba mnamtafuta mtu msiyemjua kwa sura, japo jambo ambalo litakuwa ni gumu sana kwenu kumkamata. Ziko wapi hizo picha? Pole pole basi mkuu. Ziko wapi picha? Alifoka IGP Mabeo. Jacob akajua hapo mambo yameshaharibika. Alinyanyuka kwenye kiti. Hata hivyo Mabeo alimtaka akae chini na asikilize kile anachotaka kumwambia. Bado hajasafishwa, lakini pia nahitaji chochote kitu kisha niwape picha zake. Alijitetea. Huna adabu wewe. Alizabwa kibao. Wakati wa Mabeo hakuacha kubwata kwa ghadhabu kubwa sana. Unataka rushwa? Kwa nini unadai pesa? Kwa hiyo huwezi kutoa ushirikiano kwa jeshi lako la polisi? Huyu mtu tunayemtafuta ni kwa faida ya nani kama sio nyinyi? Eh? Mabeo alichafukwa, wala Jacob hakutegemea kama mambo yangeweza kufikia hatua hiyo. Alijikuta akijuta. Haitoshi, Mabeo akaamuru apelekwe kituo cha Mabatini.
Awekwe ndani na ahojiwe kwa kina na atoe ushirikiano wa kuzipata picha hizo anazodai kwamba anazo. Punde kamanda aliyepewa jukumu hilo alifika na kumnyakua Jacobo, akamvisha pingu na kupandishwa kalandinga. Safari ikawa ni kuelekea kituo cha Mabatini kwa ajili ya hatua nyingine dhidi yake. Majuto yakabaki kuwa mjukuu upande wake yeye. Muda huo Mabeo alipokea simu kutoka kwa kamanda yule ambaye Jacob alikuwa amewasiliana naye kwa mara ya kwanza. Akamwambia yote aliyokuwa ameongea naye, na moja ambalo kamanda yule alikuwa amesisitiza ni kuhusu mawasiliano ya mara ya mwisho kati yake na Jacob na Inspector Maringo ambaye kwa sasa ni marehemu. Hivyo Jacob mbali na kuzitoa hadharani picha za Kirusi, lakini vile vile atakuwa na kesi ya kujibu kuhusu aliyemuua Inspector Maringo. Upele umepata mkunaji, mambo yanazidi kujipa. Suni mbaya yote atakwenda kujulikana na kuangamia kabisa, maana siku zote inajulikana ndege mtundu unasa kwenye tundu bovu, alisema IGP Mabeo. Wakati huo huo, wale askari ambao walikuwa wamekwenda kuonana na Mzee Ndeka na kubaini mambo kadha wa kadha, wanawasili kuonana na mkuu wao baada ya kupata uhakika wa jambo lile kwa asilimia zilizokuwa wamejiridhisha. Upande wa pili, safari ile ya askari ambao walikuwa wakielekea hospitali kushiriki kutoa mwili wa marehemu Inspector Maringo iliingia dosari baada ya kukuta umati mkubwa wa watu umefunga barabara. Hakuna chombo cha usafiri kilichofanikiwa kupita. Kuna nini hapa? Waliulizana, ikabidi askari wote watelemke kwa lengo la kusogea eneo la tukio ili kujua sababu gani ambayo ilikuwa imepelekea mpaka kuzua hali hiyo ya kizaza. Ni ajali ya gari ilikuwa imekutanisha lori na basi la shule. Majeruhi kibao, hakukuwa na maafa ila watoto walijeruhiwa vibaya sana. Hivyo kazi ambayo ilikuwa inafanyika hapo ni kuwatoa majeruhi wale kwa ajili ya kuweza kuwaisha hospitali. Miongoni mwa majeruhi wale mtoto Patrick naye alikuwemo. Adriano alipokuwa amemwona alishtuka sana. Mtamba alifanana sana na babake ambaye ndiye Andrea. Alijikuta akiwa anamtizama sana pasipo kupepesa macho. Tuondoke zetu, trafiki wamefika, nafikiri kwamba sisi hatuna budi kuondoka zetu. Wakati anaendelea kumtazama mtoto yule, ghafla sauti ya kamanda mwenzake ikawa imesikika ikimwambia, lakini kama Adriano hakusikia, aliendelea kumtizama mtoto yule mpaka anaingizwa ndani ya ambulance iliyokuwa imewasili mara hapo. Hata askari huyo alipokuwa amemtazama yule mtoto ambaye Adriano alikuwa anamtizama muda wote, kwa nini anamtizama sana kiasi cha kupigwa na butwa? Ndilo swali ambalo kama amejiuliza askari huyo, hatimaye waliondoka zao. Kuna tajiri mmoja hivi ambaye alikuwa anaitwa Andrea Dominic, bila shaka. Vipi, utakuwa unamfahamu? Adriano akamuuliza swali hilo wakati wakiwa wanazipiga hatua kukaribia gari yao. Sina taarifa yake kwa sasa hivi, ila hilo jina sio geni masikioni mwangu, alijibu. Wewe kama askari unashindaje kumjua tajiri mkubwa kama yule? Inashangaza sana wakati niliwahi kusikia kwamba anajitolea mara nyingi sana kwa jamii, hasa watu wasiokuwa wanajiweza, lakini pia ni mtu ambaye ana ushirikiano mzuri sana na serikali. Alishangaa Adriano, yaani Moko. Swali hilo limemchefua askari huyu. Alihisi Adriano anamletea dharau ili hali yeye ni askari mwenye vigezo vyote, huku Adriano akiwa kama mlinzi. Nimeshakwambia sina taarifa zake kwa sasa. Sijui yuko wapi, hata hivyo alishadata. Tangu awe mwenda wazimu hajaonekanika ndani ya jiji hili miaka zaidi ya 5 sasa iliyopita. Kwa hiyo hakuna nimzingatia kwa sababu zama zake zimeshapotea. Bila shaka utakuwa umenielewa sasa. Hivyo basi sihitaji tena maswali ya kipuzipuzi. Fanya ndio kuleta. Aliamua kumjibu kwa ghadhabu kwamba zama za Andrea zimeshazimwa. Kwa maana hiyo utajiri wote aliokuwa amemwachia umepotea. Haitoshi, amekuwa mwenda wazimu. Hakika hiyo ikawa ni taarifa mbaya upande wa Adriano. Na hata hakutegemea kama iko siku masikio yake atasikia tena habari mbaya kuhusu mdogo wake mpendwa ambaye pia ni pacha wake. Lakini leo alikuwa anasikia habari hiyo mbaya kweli kweli. I say, haya. Kumbe alikuwa hajui. Sasa anayefanya mauaji ile ni nani? Au ni Andrea mwenyewe, maana hajulikani yuko wapi mpaka hii leo. Ila inaonekana kwamba gari la Mzee Ndeka ambaye kule ana picha bwana Andrea pamoja na mtaalamu Moko pia inahusika katika matukio mbalimbali yanayoendelea kutendeka. Ilikuwaje? Tunaendelea msikilizaji. Ndio maana simsikii popote pale. Yaani licha ya kujificha iweje nisisikie taarifa zake hadi ya kwamba nilimwacha na utajiri mkubwa sana. Kumbe jibu lenyewe ndio hili. Mara ya kwanza aliyekuwa amehusika kumfilisi alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano. Je, Maria atakuwa nani? Lazima nimtafute na nimjue kisha nimalizane naye. Hawa watu wameshakuwa sikio la kufa. Nitahakikisha nitolee uhai wangu kwa ajili ya mdogo wangu, alisema Adriano baada ya kusikia ile taarifa mbaya iliyomshtua mtima wake. Siku nyingine sihitaji maswali ya kipuzi kutoka kwako. Unachosha bro, alafu isitoshe yani hatukujui kwa sura, tunatembea na mtu tu na wewe ila hata hatujui kwamba ni mtu wa namna gani. Yule askari ambaye alikuwa amepata kumdokeza Adriano japo kwa ukali habari ile inayomhusu Andrea Akaendelea kusisitiza baada ya kuingia ndani ya gari. Ni wazi kwamba mna mashaka sana kuhusu mimi, hasa hii mask niliyovaa, sio? Adriano kama amesema. Askari wakatazamana usoni kisha wote kwa pamoja wakametikisa vichwa vyao kama ishara ya kukubali swali hilo. Basi acha leo niwaweke wazi. Miaka kadhaa iliyopita wakati nafanya majukumu yangu ya kiulinzi, niliwahi kukabiliana na mwamba mmoja hivi hatari sana. Alikuwa na uwezo wa kurusha ngumi nzito hapa na mchezo. Nilimudu, ila hata hivyo aliniachia kilema cha maisha kwenye jicho langu. Baadhi ya mishipa jicho langu ikawa imekatika. Kwa hiyo hii maski naivaa kama kinga ya usoni. Kwani daktari wangu alikuwa ameniambia kama ikitokea tena nikapata msukosuko kama ule, basi naweza kupata adha ya kutokuona kabisa, alisema Adriano. Sasa lakini pamoja na yote natakiwa siku moja hata uvue tukutambue tu vyema bana. Aliambiwa haitokuja kutokea kamwe. Alijibu kwa kifupi tu Adriano. Wakati huo tayari ulikuwa ameshafika hospitali. Mada ikafia hapo, ingawaje baada ya kuteremka kwenye gari askari hao waliambiana swala lile la siku moja kumvua masikio kwa mabavu atake astaki. Yakawa ni maneno ambayo waliyazungumza kimya kimya pasipo Adriano kusikia. Latifa anafika hospitali ile waliokuwa wamepelekwa majeruhi kwa ajali iliyokuwa imetokea katika lori ya basi la shule. Ilikuwa ni taarifa iliyokuwa imemshtua pindi alipokuwa ameambiwa. Akiwa mwenye wasiwasi tena alizama wodini, wodi ile waliomo majeruhi. Alifika kwenye kitanda kile alichokuwa amelaza mtoto wake. Alimkuta akipatiwa huduma ya kitabibu kama ilivyokuwa ikifanyika kwa majeruhi wengine. Latifa alilia kwa uchungu sana kwa kumtazama mtoto huyo na kumpapasa. Hata muuguzi huyo ambaye alikuwa akimpatia huduma alipokuwa ameomba nafasi ya kuendelea kutimiza majukumu yake, ni kama Latifa hakusikia sauti yake. Alienda mbali zaidi kudai kwamba anayo haki na kila sababu ya kuweza kumjulia hali mtoto wake na wala hakuna anayeweza kumkataza. Ila sauti ya Patrick ambayo ilikuwa imesikika kwa mbali ikimwambia asiwe na wasiwasi atapona, walau ikamfanya Latifa kushusha pumzi ndefu na kuingiwa na imani juu ya uzima wa mtoto huyo. Sasa alivyokuwa amenyanyuka akatoka nje kuketi kusubiri ripoti kadha wa kadha kutoka kwa wauguzi. Wakati hayo ikiwa inaendelea upande wa pili nako kwenye moja kati ya maskani ilionekanika jopo la wahuni likicheza kamali huku akiwa anavuta misokoto ya bangi na sigara. Punde si punde kuna jamaa yao mwingine aliwasili, walishtuka wakizani kwamba jeshi la polisi lilikuwa limevamia. Unakuja kiboyaboya tu, ina maana kwamba hujui kama maisha yetu sawa sawa na maisha ya kunguru. Mmoja kama amefuka kwa ghadhabu huku akiwa na hema haraka haraka. Ndio maana kunguru anaishi miaka mingi. Acha kushtuka mtoto wa kiume. Unaogopa kufa au unaogopa kwenda jela? Mwisho wa siku vyote hivyo vipo tu kwa ajili ya binadamu na si vinginevyo. Na jamaa alijibu kwa kujitutumua, hakuwa tayari kabisa kuonesha unyonge. Okay, una habari gani mpya sasa hivi? Aliulizwa. Akajibu, kila kitu kimeenda fresh. Nimejua nyumba anayoishi, kwa hiyo iliyobaki ni kwenda tu kupora mtoto. Na hapo ndipo kazi yetu itakapokuwa imefika tamati. Safi sana. Huo ndio wanaume. Sasa nisikilizeni, wasaa mzuri wa kwenda kule ni saa 3 usiku. Ni zoezi la mara moja tu. Hakutakuwa na haja ya kuweza kupoteza muda hasa kwa ishu hatari kama ile. Baada ya kuwajibu, alitolea ufafanuzi jambo lile ambalo muda mfupi uliopita ametoka kulifanyia uchunguzi. Ni jambo ambalo alikuwa ametumwa na dada wa marehemu Magdalena, mwanamke ambaye hapo awali alikataa kumlea Patrick, lakini leo alikuwa anamhitaji kwa udi na uvumba. Aliwahi kumtafuta na siku aliyokuwa amemuona mara moja akampiga picha na simu yake janja, na sasa picha hizo aliwapa wahuni wa mtaani kwao wafanye jitihada za kumpata mtoto ambaye alikuwa ameachwa na mdogo wake alikuwa amepoteza maisha muda mfupi baada ya kujifungua. Punde simu ya kiongozi wao iliita, akahitaji utulivu ili azungumze naye. Umefikia hatua gani? Aliulizwa. Hatua nzuri mdada. Tumeshajua nyumba anayoishi, kwa hiyo kazi iliyobaki ni kumteka tu mtoto na kukuletea wewe, alijibu. Sema ukweli ili niwe na uhakika. Kama umeshindwa kazi nitafute genge jingine litakaloweza kuharakisha kazi yangu, aliambiwa. Na kuhakikishia kwamba nini bwana? Yaani na ujanja wako wote huo unataka kuniambia hii issue imekuwa ni kubwa kiasi hiki? Je, utakamilisha kwa muda masaa mangapi? Hebu niambie kabisa nijue. Alifoka mwanamke yule. Tupe masaa 24 tu, kila kitu kitakuwa fresh. Kama unavyojua hata sisi tunatakiwa kuwa makini sana, maana hii kazi ya jinai. Ila kila kitu kipo sawa. Yaani wewe tu kuandaa mkwanja wetu. Pesa sio kesi, fanyeni kazi. Alihitimisha na kukata simu. Oh, nimesikia jinsi madam alivyowaka. Sasa basi hakuna kulaza damu. Giza likiingia tu nasi tuwe tumetia maguu kile kitaa.
Sawa sawa, wakaitikia baada ya kiongozi wao kuweka huo mkakati, ikiwa ni muda mfupi tu amalize kuzungumza na mtu ambaye alikuwa amewatuma kazi. Tukitoka hapo tuende ndani ya ofisi ya IGP Mabeo. Kuna habari gani? Mabeo aliwauliza askari wale walikuwa wametoka maskani kwa Mzee Ndeka na wakawa wameng'amua baadhi ya mambo, nayo wakawa wameyaweka kwenye uzito wake au kutaka kupuuzia. Mkuu, katika hali isiyokuwa ya kawaida tumeweza kugundua Mzee Ndeka, mtu huyu aliyekuwa daktari bingwa miaka ya nyuma na ni anashirikiana na hiki kirusi kilichojitokeza siku za usoni hapa jijini. Mmoja alijibu. Kivipi? Akauliza na Mabeo. Siku mbili tatu nyuma kwenye lile tukio la moto ambalo lilikuwa limeibuka kwenye kumbi ya starehe, tulifanikiwa kumnasa mhusika kwa msaada wa video ya CCTV iliyorekodiwa. Mlengo alikuwa amewasili eneo la tukio kwa usafiri wa gari ambalo Mzee Ndeka alikuwa akilitumia. Rekodi inaonyesha hapa jijini na nchi nzima kwa ujumla gari aina ile alikuwa nalo Ndeka tu peke yake na wala hajawahi kumiliki mtu mwingine yote mpaka hivi sasa. Hatukuishia hapo mkuu. Tuliamua kufunga safari mpaka maskani kwa mzee yule ambaye kwa sasa hivi amegeuka kuwa ni mlevi wa kutupwa pombe kali hata kutumia unga. Kwenye hali ya kushtua tumemfumania akiwa na picha mbalimbali. Askari mmoja kati yao hao wawili alisema. Alipoweka utua maneno hayo alitoa picha ya kwanza na kuitolea ufafanuzi huku IGP Mabeo akiwa anaitazama. Hiyo picha kushoto kwako ni Mzee Ndeka enzi za ujana wake. Kisha kulia kwako ni Mzee Dominic. Na hawa wawili hapa ni mapacha wanaofanana 100% zote. Mmoja anaitwa Andrea na mwingine anaitwa Adriano. Lakini wote ni watoto wa Mzee Dominic. Hii picha ya pili, huyu ni Andrea akiwa yupo kwenye utu uzima sasa. Yupo na Mzee Ndeka. Bila shaka utakuwa umepata jibu sahihi kwa hiki ambacho kinachoendelea hivi sasa. Kudai kwamba Adriano atakuwa amerejea si kweli. Hiyo ni ndoto tu, kwani kifungo chake si cha kurudi tena ulayani. Isipokuwa nahisi wakati askari akiwa anaendelea kuzungumza kile ambacho nadhani yeye kupitia mustakabali wa vitu alivyokuwa amegundua kutoka Mzee Ndeka, ghafla IGP Mabeo akamstopisha. Huku jasho kwake kinambubujika, alichukua simu yake na kupiga kituo kile alichokuwa amepelekwa Jacobo, kijana mpiga picha. Simu ilipokelewa, Mabeo akaunguruma. Kwa amri si ombi, huyo mtumia awashe kamera yake, tutazameni mtu aliyekuwa amemnasa usiku wa jana. Nahitaji majibu ndani ya dakika 5 pekee, zisizidi wala kupungua. I say. Kazi hapo. Jacob anafunguliwa kamba, kikombe cha mateso kinakoma upande wake. Alikuwa hoi bin tabani. Utakuwa huru kuanzia hivi sasa endapo kama utaweza kutoa ushirikiano wako kwenye hili, aliambia Jacob, naye huku akiwa anatota kijasho chembamba chenye mchanganyiko wa damu akajibu, sawa, nipo tayari kwa kuwa hakuna kiumbe kilicho hai chochote kinachoweza kuvumilia maumivu haya. Lakini hamko fair, na ndio maana mmekosa ushirikiano wa dhati kutoka kwa raia kwa sababu ya hitifaki zenu za uonevu kwenu. Akalalamika sana Jacob akionyesha dhahiri kuchoshwa na manyanyaso, achilia mbali hilo, lakini pia alikuwa ameumizwa na kitendo hicho cha jeshi la polisi kushindwa kuunga mkono juhudi zake. Kwa maana hapo awali alizani kwamba kumiliki picha za yule kirusi itakuwa ni moja kati ya njia ya kujipatia kipato kikubwa. Ajabu, wamemdharau alichokuwa amekifanya. Haitoshi, ilikuwa ni moja kati ya kazi hatari sana. Kazi ambayo kupoteza uhai lisingelikuwa ni swala la kushangaa, kwa maana kamanda aliyekuwa amekwenda naye kwenye ile mission amepoteza maisha. Lakini Jacob licha ya kulalamika sana, maneno yake yalikuwa ni kama takataka tu. Hakuna askari ambaye alikuwa anajali kile ambacho analalamikia. Aliwasha kamera yake akatafuta picha kadha wa kadha, hatimaye akapata kuona picha zile za juzi alipompiga yule jamaa. Akaonesha. Kuzitazama kwenye kamera waliona sio sahihi, walishindwa kumtambua vizuri. Wakamchukua na kwenda naye studio ambako huko zile picha zikasafishwa. Walipokabidhiwa hakuna aliyeamini macho yake baada ya kuiona sura iliyopo pale pichani. Walidua wakastaajabu, wakajikuta wakiwa wanatazamana huku mioyo yao ikienda mbio mbio mithili ya mshale wa saa mbovu. Haya ni maajabu. Siamini macho yangu. Kamanda mmoja kaongea kwa akiwa anatoka ndani ya jumba lile la studio. Mkononi ameshika picha akiwa anatazama kwa undani zaidi. Alimkabidhi mwenzake naye apate kutazama vyema. Aise, kama jamaa ndo amefanya haya, basi tumekwisha. Atakuwa amerejea. Bila shaka amepata habari kilichotokea kwa mdogo wake. Huyu ni mtu au mzimu? Haustahili kuniambia kwamba huyu ni Moko muuaji mwenye tabasamu. Hilo ni swali au ni wazo? Sasa kama si yeye atakuwa nani? Taarifa nyeti ni kwamba Mwamba alinyongwa. Kwa hiyo inawezekana ni Andrea ama kulipiza kisasi kwa njia kama hii. Kamanda, hebu tumia japo akili tu ya kwenda hata nayo chooni tu.
Wala hata usiwe na haja ya kuweza kuumiza ubongo wako kwenye hili. Andrea ni goigoi, wala hana uwezo wa kuwa mtu hatari kiasi hiki. Goigoi? Ya kamanda, Andrea kwenye makuzi yake hajawahi kuwa mgumu hata siku moja. Kwa maelezo nisiyo na shaka nayo, jamaa amelelewa tofauti sana na kaka yake ambaye yeye makuzi yake yote amekulia kwenye makundi ya kihuni mtaani, yani amekuwa ni kama chokora, kwa hiyo anazo mbinu nyingi sana za kishenzi. Alafu jambo jingine ambalo nifanya niamini kwamba huyu Andrea ni hali aliyokuwa nayo. Kumbuka alikuwa ni kichaa sana lolote lile. Mbali na hilo, hatujui yuko wapi. Kitambo kirefu sana hajaonekanika hapa jijini. Mazungumzo yalikuwa ni ya vuta ni kuvute kwa askari hawa. Hakuna ambaye alikuwa na uhakika juu ya walichokuwa wamekiona kwenye picha. Mmoja akasema kwamba ni Andrea, huku mwingine akishinikiza kwamba atakuwa ni Moko. Wakati wakiwa wanaendelea kubishana, ghafla simu ya mkuu wao iliita, upesi ikapokelewa. Mbona hamnipi majibu? Akauliza Jipi Mabeo. Picha imeonekanika sura ya Moko, sura ya Andrea. Alijibiwa Mabeo jibu ambalo hakulieleweka. Akauliza, unamaanisha nini? Kamanda akajibu, ndio sura ilionekanika. Kumbuka Andrea na Moko ni watu wawili tofauti, lakini ni mapacha waliofanana. Kwa hiyo tumeshindwa kujua ni nani hasa kati ya hawa watu wawili. Hebu leteni hizo picha. Na huyo kijana endeleeni kumweka chini ya ulinzi na apewe huduma zote stahiki. Kwenye hili bado tuna kazi naye. Alisema Mabeo akiwa ameanza kwa kushusha pumzi ndefu. Sawa mkuu, simu ikawa imekatwa. Mnamo saa moja kundi lililokuwa la vijana walikuwa wameanza kazi ya kumpora Latifa mtoto. Hatimaye linafika mtaa ule, walikuta nyumba ipo tulivu, hakuwa na sekeseke lolote lile. Wakajifanya wako busy na mambo mengine tu, ingawa akili yao yote ilikuwa ni kwenye kazi maalum ambayo ilikuwa imewafikisha mtaani hapo. Punde si punde walimuona mlengo akiwa anarejea, akaingia ndani. Wakawa wamejiteua watu watatu kubisha hodi. Mlango ulipofunguliwa kaonyeshwa alama ya kuto kupiga kelele zaidi, alikuwa ameonyeshwa kisu huko akiwa anasukuma kuingia ndani ya mlango, na mlango umefungwa. Hatupo hapa kuhitaji pesa zako wala roho yako, ila tupo hapa kwa ajili ya mtoto tu basi. Lakini endapo kama tutaleta pigo za kikuda, kichwa chako kitakuwa ni mali yetu. Alitishwa. Jamaa mwingine akawa amedakia, sema mtoto yuko wapi? Kwa nini mnataka mtoto? Amefanya kosa gani? Je, kuna alichowaibia? Kama nipe, alikuwa anataka kujitetea Latifa, lakini hakupewa nafasi ya kusikilizwa. Alipigwa kofi na kushinikizwa ataje mahala alipo mtoto. Akatishiwa kuuawa. Ndipo ilipobidi aseme ukweli. Akamwambia kuhusu hali ya mtoto na hospitali iliyokuwa amelazwa. Una uhakika? Sema ole wako tumkose ama zako ama zetu. Labda muhame huu mji. Aliambiwa Latifa, kisha wahuni wakawa wametoka ndani ya hiyo nyumba. Vipi dogo yuko wapi? Kiongozi wa kundi akawa amehoji baada ya kuona aliyokuwa amewatuma amerudi mikono mitupu. Akajibiwa yale maelekezo kutoka kwa Latifa. Na akatoa mwongozo wa kuelekea hospitali kwa ajili ya kuhakikisha kwa macho kama kweli Patrick yuko hospitali, kwa kuwa walikuwa wameshajua mpaka wodi alikuwa amelazwa. Ni kazi ngumu sana ambayo iko upande wao, licha ya kufikiria kwenda hospitali kuhakikisha, lakini ugumu ukaja, hawatoweza kuondoka naye kwa kuwa yupo kwenye wakati wa kufanyiwa matibabu, hivyo ni ngumu kumtorosha. Kipi kifanyike? Mmoja aliuliza. Nadhani baada ya kuhakikisha kama yupo kweli hospitali, basi tumfuate yule mwanamke tumwambie hali halisi. Hilo hata mimi naunga mkono. Sawa sawa. Maoni yakawa mengi na mwisho wa yote mwafaka ulikuwa ni mmoja tu pekee: kutoondoka naye mtoto yule, ingawaje alikuwa anatakiwa kumwambia aliyekuwa amewatuma kazi yake ili wasije kuonekanika na ubabaishaji. Umetoka wapi? Wakati wale jamaa wakiwa wanafikiana jambo lile huku nyuma ndani ya nyumba hii aishio Latifa, ghafla nasikika sauti ikiwa inamuuliza swali hilo. Alishtuka na kugeuka nyuma kumtazama mtu huyo, wakati huo akiwa anajiuliza ni nani, wala hata hakutaka kuamini kama ni miongoni mwa wale watu waliokuwa wametoka muda mfupi uliopita, kwani waliokuwa wameingia ndani walikuwa ni watatu na pia walikuwa wameondoka wote. Je, huyu mtu ni nani? Hata baada ya kugeuka hakuweza kumuona maana taa ilikuwa imezimwa. Wewe ni nani? Aliuliza Latifa huku anatetemeka kwa uoga. Nilitegemea swali hili, ila ni mapema sana kuweza kunifahamu, isipokuwa kwa sasa hivi ningependa kwanza unijibu swali langu. Alijibiwa. Ni ndani ya kiza kinene, hakuna ambaye alikuwa ameweza kumtazama mwenzake. Latifa alikuwa anapapasa kutafuta eneo la mlango ili atoke ndani. Hata mimi siwajui, alimjibu, na kisha akawa ameongeza swali lile lile la awali, akawa ameongeza na lile la kutaka kujua wapi alipokuwa amepitia, kwani ilionyesha yupo ndani kwa kitambo kirefu. Basi naye akapata kujibiwa, ambapo alijibiwa swali moja tu ambalo ni la nyongeza. Nitashindwa kuingia ndani ya kaburi tu, lakini nyumba yote inaweza kuingia ndani. Alipokwisha kujibu hivyo, ilisikika akiwa anazipiga hatua kutoka ndani. Akabofya switch nayo taa ikawaka kuangaza ndani. Wakati huo yule mtu alikuwa amekwishaondoka zake. Mbona hivi? Naota au ni kweli?
Alijiuliza Latifa huku akiwa na hema haraka haraka, kijasho nacho kikanambubujika. Aliogopa sana. Wakati huo IGP Mabeo anakutana na askari kadhaa ambao alikuwa anaamini kwamba alikuwa anaamini kwenye kazi. Hicho ni kikao cha dharura. Ni baada ya kuiona picha ambayo hakutegemea kuiona. Kwenye kikao hicho Moko naye pia akawa ni miongoni mwa waliokuwa wamehudhuria. Ilikuwa ni mnamo saa 5 kamili usiku ndio muda ambao kikao hicho kilikuwa kimeanza kuunguruma, huku IGP Mabeo akiwa ndiye mwendesha kikao hicho cha dharura. Aliyakuwa ajenda kuu ilikuwa ikibebwa na picha moja kubwa iliyobeba sura za watu wawili tofauti, Andrea na Adriano. Dhumuni la kikao hicho ilikuwa ni kuendeleza juhudi za kukipata kirusi kilichoibuka siku za usoni. Je, nini kinakwenda kujadiliwa? Picha moja imebeba taswira za watu wawili. Je, nani ambaye ni muuaji halisi? Bado tupo katika sehemu hii msikilizaji ya 7 kuendelea kufuatilia nini kijili katika mwendelezo wa simulizi. Mbele yetu hapa kwenye picha kubwa, bila shaka nyote hapa hii sura mnaitambua. Kamanda Choro, hebu simama. Je, unaweza kuniambia mtakuwa mnamjua? Punde baada ya IGP Mabeo kubandika kwenye ubao picha ile kutoka kwa Jacobo, alisema maneno hayo na kumpa nafasi kamanda aliyekuwa ametambulika kwa jina la Choro nafasi hiyo ya kuweza kumuelezea japo kwa ufupi tu mwenye hilo picha. Wakati huo Adriano alishtuka sana, hakuwa yeye mwenye picha ila alionekanika pichani alifanana naye sana. Huyu namtambua kwa jina la Andrea. Alikuwa ni tajiri mkubwa na maarufu hapa jijini na nchi nzima kwa ujumla. Lakini baadaye maisha yalimpiga fimbo, mambo yakabadilika sana. Namtambua kwa namna hiyo pekee. Akaelezea kwa ufupi tu kamanda huyo wa kuitwa Choro, na sasa aliketi na punde si punde IGP akamteua kamanda mwingine, ambapo naye pia aliongea kile kile alichokuwa amekifahamu kuhusiana na Andrea. Kwa maana hiyo wengi wao walikuwa wanamtambua pichani alikuwa ni Andrea na sio vinginevyo. Vizuri sana. Nafurahi kuona wengi wenu mmekuwa makini sana kwenye hili. Ingawa kuna mahali kidogo tu mmefeli. Na kwa mujibu wa kanuni zetu, askari hutakiwi kupoteza umakini hata kwa sekunde moja. Siku zote askari anatakiwa kuwa tayari kimwili na kiakili pia. Atajikuta kwenye wakati mgumu sana endapo kama atashindwa kuzingatia mambo haya makuu mawili. Ndugu zangu, miaka kadhaa nyuma iliyopita, mnakumbuka kama uliwahi kufanyika uharamia kwenye moja kati ya benki hapa jijini. Uchunguzi ulipofanyika kupitia msaada wa video iliyokuwa imenaswa na CCTV ya kamera, kuna mtu alibainika akifanana na huyu huyu ambaye leo hii kila mmoja wenu anadhania kwamba atakuwa ni Andrea. Haitoshi, miaka hiyo hiyo ya nyuma ulifanyika utekaji ndani ya ziwa Tanganyika huko mkoani Kigoma. Baadaye video zikawa zimeibuka kutoka kwa maharamia wakidai kwamba wanataka pesa ndipo waache wale raia. Na kwenye video ile mwisho wa tukio alionekana mtu yule yule ambaye aliwahi kunaswa na video za CCTV kamera hapa jijini. Kwa hiyo Andrea atakuwa anasingiziwa. Lakini pia hii sura imefanana na yule jamaa ambaye aliwahi kuvuma, wanamuita Moko. Hivyo binafsi naweza kumpa kipaumbele Moko kuliko huyu Andrea. Andrea ni mmoja kati ya watu goigoi sana, wala hawezi kuwa mtata kiasi hiki. Ila pamoja na yote hayo, huyu mtu atafutwe, lakini pia mimi binafsi nitafanya jitihada za kumfuatilia Moko ili nijue kama yupo kweli gerezani au alinyongwa. Maana kwa akili ya kawaida tu huenda kuna watu hapo nyuma yake wanaomtumia. Wanafanya hivyo ili kunichafulia rekodi zangu ndani ya nchi. Akacheka kidogo Mabeo kisha akaendelea kuzungumza. Itoshe kusema kwamba amefeli. Mabeo, mimi nina akili kuliko hao. Mimi najua mengi sana na ndio maana misheni kama hizi upande wangu nazichukulia kama changamoto tu. Kwa hiyo mambo makuu matatu ambayo nitahitaji kuyajua. Je, ni kweli Moko amepoteza maisha kwa kunyongwa? Kama jibu ndiyo, je, ni wapi lipo kaburi lake? Hayo yote nitahitaji. Wakishindwa kunipa majibu ya kuridhisha, basi moja kwa moja nitajua mpuuzi yule yupo hai na ndo huyo hapa anayefanya haya maasi na wala sio Andrea. Hii ni vita, tena ni vita kweli kweli, na nitafurahi kama atakuwa ni yeye, maana kama waliotangulia wameshindwa kumdhibiti, basi huu ndo utakuwa ni wakati wake sahihi wa kuweza kuonja ladha ya umauti. Makofi alipigiwa Mabeo na jopo zima la maskari ambalo lilikuwa likimsikiliza akiwa na unguruma, huku uso wake unaonyesha tabaka tofauti tofauti. Kuna nyakati tabasamu, kuna nyakati nyingine alinuna. Yote hayo ilikuwa ni katika kujaribu kufikisha ya moyoni kwa makamanda walioko mbele yake. Hakuishia kusema hayo tu, akaongeza kuzungumza. Mara hii aliwataka sasa askari kuwa makini na kuwa tayari kwa ajili ya kuhakikisha usalama unazidi kudumu. Pia akawa anahitaji mwenda wazimu Andrea atafutwe kokote pale alipo, Na pia kutoa tangazo kusitisha kwa kumbi za starehe maarufu watu kula bata mpaka saa 6 usiku, badala yake mwisho iwe ni saa 12 jioni. Hiyo ni amri na sio ombi. Lakini kipaumbele kikubwa ilikuwa ni Andrea kutafutwa, pia kujulikana wapi alipo Moko. Baada ya hapo watie maguu kwa nguvu zote kumtafuta mlengwa, maana atakuwa amebainika tofauti na awali ambapo walikuwa wakimtafuta mtu asiyemjua. Mnaweza kumwacha yule kijana aondoke zake, ila haya niliyosema haraka sana yanatakiwa kuzingatiwa. Akahitimisha kwa kusema hivyo IGP Mabeo. Kikao kikawa kimefungwa. Kila kamanda karudi nyumbani kwake kupumzika. Mabeo wakati yuko mezani anakula chakula alichokuwa ametengewa na mke wake mpendwa, ghafla simu yake ya mkononi iliita usiku huo. Upesa akapokea kwa machare sana, kwa maana namba ilikuwa ni mpya. Hofu yake ilikuwa ni kupokea taarifa mbaya usiku huo au kuzungumza na adui huyo ambaye amegeuka kuwa ni homa ya jiji. Hello, alisema Mabeo kwa sauti ya chini huku akiwa na sita kuendelea kula. Mbali na kuwa askari, una kipaji kingine kizuri sana, ila hata hujajua tu. Alijibu mtu yule ambaye alikuwa amempigia simu. Alishangaa Mabeo. Vile vile alikuwa anahitaji kusikiliza kwa undani sauti ile, akifikiri pengine anaweza kumtambua huyo mtu. Hata hivyo hakuambulia chochote kile. Akamuuliza jina, hakujibiwa, bali mtu huyo akaongeza kusema, "Hilo ni bonge moja la MC. Umeongea mambo mengi sana tena yenye tija, ingawa najua kwamba ninyi ni watu dhaifu sana. Hakuna askari hata mmoja atakayenikamata labda mpaka niamue. Wewe ni mjinga tu. Kama unajiamini kwa nusu, tokeza hadharani. Toka hadharani uone na au tupambane mkono kwa mkono." Alifoka IGP Mabeo, akajibiwa kashfa zake. Na ninyi kama mnaweza, kwa nini msinikamate? Sikia Mabeo. Umeanzisha ugomvi wa mawe hali ya kwamba unajua fika unaishi kwa nyumba ya vioo. Unalazimisha makalio kumenya mua, jambo ambalo haliwezi kabisa kutokea. Unanihitaji utanipata kwa muda wangu mimi, ila kama unanitaka kwa muda wako basi nitafute. Mtu alimaliza kwa kicheko kisha kama amekata simu. Shit, pumbavu. Na siku ukija kwenye 18 zangu nitakuua kwa kukutoa kiungo kimoja kimoja, mbwa wewe na kizazi chako. Alilalamika sana Mabeo kiasi cha kurusha simu yake ukutani, shauli ya ghadhabu aliyokuwa nayo moyoni mwake. Mkewe alikuja haraka haraka sebuleni baada ya kusikia songo mpingo hiyo. Kuna nini mpenzi? Alimuuliza kwa sauti ya chini iliyokuwa imejaa upole ndani yake, huku akiwa anamtazama kwa mshangao. Kuna fala mmoja ananivuruga akili, ila najua tu haniwezi, nitamdaka tu na hapo ndipo atakapojua utofauti wangu na walionitangulia. Alijibu Mabeo na kunyanyuka pale mezani. Njaa ilikata, kiu ikawa imepotea. Gharika la mawazo likawa limeusakama kichwa chake. Akajiuliza mtu huyo aliyekuwa amempigia simu ni yule yule, je, nani ambaye alikuwa amempa hizo taarifa kuhusu kikao kile cha dharura? Au naye pia alikuwa ni miongoni mwa askari ambao alikuwa amehudhuria kikao kile? Jawabu hakupata. Alibaki kwenye hali ya sintofahamu, hata usingizi pia ulikuwa umempotea. Kirusi kilimuumiza kichwa, alikuwa anatamani kukidhibiti kwa haraka, lakini akajikuta akiwa anakuwa ni na mpango endelevu wenye kuhitaji akili, nguvu na maarifa makubwa, kwa kuwa kilionyesha kwamba alikuwa ni kirusi ambacho kinachojiamini kupita maelezo. Ambapo kujiamini huko kunamfanya Mabeo ahisi kwamba kuna mahali kirusi hicho kilikuwa kinategemea, na ndio maana inafikia hatua ya kuthubutu kulidharau mpaka jeshi la polisi la nchi. Wakati Mabeo yupo kwenye hali hiyo ya sintofahamu akiwa na maswali bila majibu, upande wa pili Beyonce alishtuka sana kuona Zahara yupo online. Ni kitu ambacho alikuwa anakisubiri kwa hamu kubwa sana baada ya kufeli kuonana naye uso kwa uso. Akamtumia ujumbe wa kumuuliza kama amewahi kuja nchini Tanzania siku kadhaa zilizopita. Zahara akakiri jambo hilo kuwa alikuwa amekuja. Jibu hilo likamfanya Beyonce kuamini kwamba siku ile hakumfananisha bali alikuwa ni yeye. Hakuishia hapo, akamuuliza kwa nini hakuweza kumtaarifu ili waonane, hali ya kwamba wao ni maswaiba wakubwa. Swali hilo Zahara hakujibu zaidi, akaamua kumblock. Kitendo hicho kilimshangaza sana Beyonce, kwa nini Zahara ameamua kufanya kitendo hicho? Anaficha nini? Hakupata jibu la maswali hayo moja kwa moja, akahisi kuna jambo Zahara alikuwa analificha, na ndio maana licha ya kukiri kwamba alikuwa ameishi nchini Tanzania, ila baadaye alikana. Hivyo basi Beyonce binti London akafikiria kupeleleza mpaka pale atakapokuwa ameujua ukweli kuhusu yeye. Vile vile akataka kujua kati ya Zahara na Adriano wakoje. Matukio mawili tofauti yalimfanya ahisi kitu kwa Adriano juu ya Zahara. Mabeo joto limeanza kupanda, lakini pia Beyonce anataka kujua kitu kwa swaiba yake Zahara.
Mwanamke ambaye Adriano alipomuona alikuwa amemfananisha na Mercy, kipenzi chake ambacho aliambiwa amepoteza maisha. Naam. Baada ya tafakuri ndefu, mwisho aliona upo umuhimu wa kuweza kutafuta ukweli kuhusu Zahara. Akaapa kutumia kiasi chochote cha pesa mpaka kujua ukweli ambao rafiki yake alikuwa anauficha. Wakati Beyonce akiwa anaweka nia yake kwenye jambo hilo, upande mwingine wa pili, usiku huo huo wale jamaa wanakutana na yule mwanamke aliyekuwa amewatuma kazi ya kumteka mtoto Patrick. Ilikuwa ni nje kidogo ya kumbi moja ya starehe ndipo walipokuwa wamekutana. Mnataka kusema nini? Aliwauliza, akajibiwa hali halisi ya kile ambacho alikuwa amekibaini. Kwa kuwa tayari alikuwa ameshapata habari kuhusu ajali ile, akawaamini vijana hao na kuwasisitiza kuifanya kazi yake kwa haraka sana iwezekanavyo. Akaongeza kusema kwamba atakuwa tayari kugharamia gharama za matibabu ikiwa ni tofauti na hospitali ile. Hivyo basi wafanye juu chini wamlete mbele yake hata kama bado hajapona. Aliwaambia kuisha kusema nao maneno hayo, aliwapa pesa kidogo kisha akamerudi ndani ya kumbi ya starehe na kuendelea kula bata. Na wale jamaa wakadandia gari lao bovu bovu tu ambalo lilikuwa na mungurumo mbaya huku likitema moshi mweusi. Hata hivyo safari yao ilikuwa ni salama kufika maskani kwao, kuunda ramani mpya itakayotumika kuingia ndani ya hospitali kisha kuiba mtoto na kuondoka naye pasipo kukamatwa wala kuonwa na mtu yoyote yule. Kabla mjadala hujachukua nafasi, waliwasha kwanza bangi ili kuzimua akili yao, kwa imani yao kwamba kufanya hivyo wataweza kupata mawazo chanya kukamilisha dili lao hilo tata. Mtu wa kwanza kuweka msokoto mdomoni wakati anapapasa mifuko yake kupata kiberiti ili awashe msokoto wao, ghafla yake kuna mtu alikuwa amefyatua njiti na kumwashia. Alishtuka jamaa, akautoa kinywani msokoto ule na kumgeukia mtu huyo aliyekuwa amemwashia fegi yake. Hivyo hivyo ndivyo walivyokuwa wamefanya wenzake, ambapo nao pia walikuwa wamemshangaa sana. Wewe ni nani? Umekuja hapa kufanya nini? Unaijua vizuri hii maskani? Oya, tunasema na wewe boya. Jamani, hebu changamkeni tumjue huyu mse aliyevamia kambi ya mbweha weusi. Walinyanyuka na wakasimama kidete na kumzunguka mtu huyo ambaye naye pia hakuonesha wasiwasi wowote ule. Punde si punde jamaa wakawa wamechomoa pema silaha zao za kijadi, kila mmoja mkononi mwake akawa amekamatia panga, alafu mmoja akawa amejitosa kumkaribia zaidi na kuendelea kumuuliza maswali yenye tija upande wao, lakini hakujibiwa swali hata moja. Wakaona ni dharau anayokuwa analeta mtu huyo, hali ya kwamba alikuwa amevamia maskani yao nyakati mbaya. Kibaya hakuwa na taarifa naye. Kwa hiyo akamrushia ngumi, ila kabla haijampata akashtuka akiwa anakatwa mkono na kishoka kutoka kwa huyo mtu hatari kweli kweli. Mama, mkono wangu, mkono wangu, mkono wangu. Alipiga yowe na kukamata mkono wake kwa mkono mwingine, kiganja kilikuwa kipo chini. Mkono mmoja ukawa kipisi. Jamaa wakatawanyika, wakakaa mbali naye kwanza, hali ya kuwa sauti yenye mamlaka kutoka kwa yule mwamba ikanena kuwataka asithubutu kukimbia mtu yoyote ule. Sauti yake ikaenda mbali zaidi na kusisitiza kumua yeyote atakayekuwa amekaidi hayo mamlaka. Mnajiita wahuni, masela, wababe, hali ya kuwa hizo ndizo silaha zenu. Nyie ni mbwa tu kama mbwa wengine. Mnaendeshwa na akili za bange. Mnanyanyua vyuma, milioni imejengeka kimazoezi, basi mnajiona kwamba eti mmemaliza kila kitu. Okay, sipo hapa kujaji falsafa ya maisha yenu, lakini hapa nipo hapa kuhitaji majibu ya maswali nitakayokuwa nimeuliza. Hivyo basi endapo kama mtashindwa kunijibu swali langu, vichwa vyenu itakuwa ni mali yangu. Alifoka huku jamaa wakitetemeka wasiamini kilichopo mbele yao. Kwa nini mmevamia ile nyumba na kumshinikiza yule mwanamke awape mtoto? Na je, ni nani aliyewatuma kazi hiyo? Aliuliza. Yakawa ni maswali mazito kujibiwa. Zikakatika zaidi ya sekunde 15, kimya kikawa kimetawala. Mwishowe baada ya kuona hajibiwi, akawa amekamata kishoka chake kwa mara nyingine tena. Jamaa wakajua kwamba kinachofuata hapo ni damu kumwagika. Usitue, usituzuru bro. Tutasema tafadhali, tutasema. Mmoja akalalamika, alikuwa anaogopa kile ambacho kingeweza kufuata. Akawa amesimulia namna jinsi ilivyo. Utoa ishu hiyo ukawa ni msamaha wa kukili kuto kuendelea kufanya kazi hiyo. Kufumba na kufumbua hawakumuona mtu yule ambaye alikuwa ametoweka muda mfupi uliopita. Ni mzimu au mtu wa kawaida? Waliulizana huku mioyo yao ikiwa imejaa uoga ndani yake. Hakuna ambaye alikuwa anaendelea kusalia mahala hapo. Mizogo na majadiliano mengine yakawa yamekomea hapo. Kilichobaki kila mmoja alikuwa ameshika hamsini zake. Siku ya pili baada ya kupambazuka, Beyonce akiwa na walinzi wake watatu ambao walikuwa wamechukua kijiti cha Adriano kumlinda binti wa mzee London, anafika kwenye moja kati ya kituo kikubwa cha na maarufu jijini na nchini kwa ujumla.
Akalipia tangazo la kumhusu Zahara. Si hivyo tu, akamechapisha na vipeperushi mbalimbali vya tangazo lile. Baadhi ya watu wakawa wamepewa mchoko kubandika sehemu mbalimbali vipeperushi hivyo, na sasa vikawa vimetapakaa jijini. Kwa wale waliokuwa wanamfahamu walishtuka sana na kushangaa uwepo wa tangazo hilo la kumtafuta mwanamke yule. Taarifa nyeti zisizokuwa na mashaka inafahamika kabisa alikuwa ameshapoteza maisha, hata kaburi lake pia lipo. Sasa kwa nini leo ajitokeze mtu na kumtafuta? Kwenye moja ya maskani mtaani alijaji maswali hayo. Zaidi kilichokuwa kimewashangaza ilikuwa ni aina ya mtu ambaye alikuwa amejitokeza kumtafuta mwanamke huyo. Ni binti wa tajiri mkubwa na maarufu pia. Mtu anayemtafuta ameshapoteza maisha miaka mingi iliyopita. Hata hivyo wengine walikuwa wameshamsahau kabisa, ila uwepo wa tangazo lile iliweza kuibua upya kumbukumbu zao. Hakuna ambaye alikuwa amepata jibu sahihi juu ya maswali hayo. Mwishowe waliona bora kumtafuta kwa namba alizokuwa amewanisha kwenye tangazo lile ili wamwambie ukweli kwamba mtu wanayemtafuta ameshapoteza maisha. Na ongea na nani? Punde baada ya kupokea simu yake Beyonce binti London aliuliza. Namba ilikuwa mpya kwenye simu yake. Jamaa alijitambulisha jina lake kisha akawa ameeleza ukweli aliokuwa na ufahamu yeye. Beyonce alikubaliana na maelezo hayo, ingawaje alizidi kumweka njia panda. Unaweza kunionyesha kaburi lake? Aiza hata alikokuwa anaishi? Aliuliza. Bila shaka yote ile, lakini utathamini muda wangu, alijibu jamaa. Beyonce akawa amemtoa shaka. Hakukuwa na cha kupoteza. Upesi alijiandaa kufika mtaa ule ambao jamaa alitaja kwamba ndipo alipo. Upande mwingine wa simulizi. Hela hii wazee. Amesemaje? Anataka tukamuoneshe kaburi lake na nyumbani kwao alipokuwa anaishi. Si mmesikia nimemwambia muda wangu atauthamini? Amejibu kwamba hakuna matata, kwa maana hiyo atatoa pesa nzuri tu. Kama mjuavyo binti ni wa kitajiri, sio njaa kali wapiga mzinga. Hakuna, nimeamini. Shamba nguvu, mjini akili tu. Si unajua kaburi lipo? Hakuna asiyejua bwana. Ni kaburi ambalo limejengwa kifahari, kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kuonekana hata ikiwa ni nyakati za kiza tu. Aliyefurahi kama imechukua nafasi kwa vijana waliokuwa wamempigia simu Beyonce. Furaha yao ilitabanaisha kwamba Beyonce anawaletea pesa ambayo hawajaitolea jasho. Dakika 10 baadaye simu yao ikawa imeita tena, ilikuwa ni namba ya yule yule binti. Ilipokelewa. Kilichokuwa imetakiwa ni maelezo ya kufika mahali walipokuwa wao. Wakafanua vyema, na punde si punde msafara wa magari manne ya kifahari yanawasili maskani ile. Wote wananyanyuka, hawakutarajia kupokea msafara namna hiyo. Wakati wanaendelea kushangaa, gari moja walishuka walinzi wawili, mmoja kama amefungua gari mojawapo, ambapo gari hilo aliteremka Beyonce binti mrembo, usoni akiwa amejaa tabasamu murwa. Vivyo hivyo jamaa nao kama amejibu tabasamu hilo kwa mwendo wa malingo, akajiongea pale walipokuwa jamaa. Bila shaka ndo ninyi, akasema Beyonce kwa kuwatazama mmoja baada ya mwingine. Nao wakatazamana kwanza, kisha mmoja akajibia, ndo sisi. Basi sawa, safari ya kwanza ni kwenda wapi? Akauliza Beyonce na kuivua miwani yake machoni pake. Chagua wewe, sisi tupo hapa kukusikiliza tu yani, alijibiwa. Ndipo naye alipochagua kuanza kuliona kaburi, ndipo waelekea alipokuwa anaishi. Wakaruhusiwa kuingia kwenye moja kati ya gari. Safari ikawa ni kuelekea katika makaburi ya Kisutu. Beyonce alionyeshwa kaburi la Zahara, mwanamke ambaye alitambulika kwa jina la Mercy. Hatimaye walifika, waliomba kibali cha kuingia ndani ya uzio wa makaburi hayo kutoka mlinzi ambaye alikuwa anahusika na utaratibu wa hayo makaburi. Walipewa moja kwa moja, akawa amejongea mpaka kwenye kaburi lenyewe ambalo lilikuwa limejengwa kifahari sana. Msalabani kulikuwa na majina yote matatu sambamba na tarehe na mwezi na mwaka aliyokuwa amezaliwa na kufa. Vyote hivyo vilikuwa vigeni upande wake, kuanzia jina, tarehe na mwaka aliyokuwa amezaliwa kwa mujibu wa vitambulisho vyake, vyote hivyo ni bandia. Haitwi Zahara, anaitwa Mercy, lakini pia tarehe na mwaka aliozaliwa sio vile ambavyo ulikuwa umeviona kwenye vitambulisho. Basi akawa ameshangaa sana. Akataka kuhisi labda pengine sio yeye, lakini picha ndogo iliyopo katikati ya msalaba ikamfanya amini yeye. Akashusha pumzi ndefu na kuelekea jamaa waliokuwa wamemleta kwenye kaburi hilo. Akauliza kama Mercy amewahi kuwa na pacha wake pengine. Jamaa wakakana, wakaenda mbali zaidi kuelezea marehemu Mzee Zongo hakuwahi kuwa na mtoto mwingine zaidi ya Mercy pekee. Kupitia jibu hilo Beyonce akawaweka wazi jamaa kuambia kwamba kama kweli ni hivyo basi Mercy yupo hai. Akaenda mbali zaidi akawaambia kwamba Waondoe fikra potofu za kuamini kwamba eti Mercy amekufa. Ha, inawezekana vipi? Mmoja kama amehoji kwa taharuki kubwa na watu walipigwa na butwa. Hilo swali Beyonce hakulijibu, akatoa picha ambayo Mercy aliwahi kupiga na Moko miaka mingi iliyopita. Picha hiyo ikazua kizaazaa. Wote wakasadiki ya kwamba kweli Mercy aliwahi kuwa kwenye mahusiano na mwamba huyo pichani, ingawaje ilikuwa ni mahusiano ya muda mfupi tu. Kutokana na historia kadha wa kadha za udanganyifu wa kifo, rekodi ambazo zilikuwa zimembeba Moko, jamaa hao wakajikuta wakiwa naamini pengine kilichofanyika kwa Moko enzi zile ndicho kilichofanyika kwa Mercy. Hii imeshakuwa issue. Nataka kwenye hili tuwe sambamba. Pesa kwangu sio tatizo jamani. Nitawapa pesa nyingi sana kama mko tayari kushirikiana na mimi. Nitakwambia kwa nini hilo swala nimelivalia njuga pindi tu ushahidi wangu utakapokuwa umekamilika. Baada ya kimya kifupi, Beyonce akamezungumza. Unataka kusema nini mrembo? Akaulizwa. Hakuwa mwepesi kutoa jibu, kwani alifikiria itakuwaje kama jamaa watashindwa kumuunga mkono kwa hicho anachotaka kukifanya. Hata hivyo alipiga moyo konde na kuelezea. Nataka tuvunje kaburi. Huenda tusikute dalili ya uwepo wa mwili. La kama tutakuta mifupa mikavu ya marehemu, basi ichukuliwe baadhi ikapimwa DNA. Wa, itakuwaje? Nini kilichoendelea msikilizaji? Nani muuaji na je, ni kweli Mercy yupo hai? Kaburi likifukuliwa atakuta nini huko ndani? Watu wamekuwa na mashaka kwamba kwa sababu Adriano alikuwa ni mpenzi wa huyo Mercy na Adriano ni mtaalamu wa kufeki vifo, basi pengine hata Mercy alifeki kifo. Kama alifeki, mbona Moko anashangaa? Yeye mwenyewe aliamini kwamba Mercy alikuwa amekufa, lakini leo amepata kumuona huko mtaani. Sawa, lakini pia bibi ya kuitwa Beyonce anaamua kuvalia njuga swalani kutaka kuhakikisha kwamba aliyezikwa ndani ya kaburi ni kweli yumo, na kama yumo ni yeye. Basi majibu msikilizaji tunapata katika sehemu inayofuata. Kumbuka pia kuna yule mtu anayemtisha Inspector Mabeo, lakini pia tunajaribu kucheki kwamba Adriano wala Andrea hawahusiki na mauaji yanayoendelea, lakini bado sura yao inatumika katika mauaji. Lakini bado hatuna taarifa za kichaa Andrea kwamba yuko wapi mpaka leo. Tunamuona Adriano ni Moko ndo ambaye ni inspector wa jeshi la polisi akisaidia kumtafuta huyo mtu ambaye anaendelea kufanya mauaji. Ilikuwaje ikawaje? Usikose inafuata kwa ni sehemu ya 8. Ndani ya SMX hapo iko tayari kabisa. WhatsApp ni 0677 062 012. Tukutane huko kwa burudani zaidi. Bye bye.